Hongereni kwa ushindi. Na mchezo wa leo ushindani wake ulikuwaje?
Kwanza tunamshukuru Mungu, mchezo umeisha salama. Kikubwa zaidi tumepata matokeo kwenye mchezo ambao tulikuwa tunahitaji kupata matokeo zaidi, kwa sababu ukiangalia eneo ambalo tupo kwenye msimamo si eneo ambalo linavutia sana. Kwa hiyo tunahitaji tupate matokeo kwenye huu mchezo kuhakikisha tunasogea katika eneo ambalo ni zuri. Tunamshukuru Mungu, mchezo umemalizika, tumepata alama tatu. Sasa hivi tutakwenda mapumziko ya siku chache, baada ya hapo tutaanza nguvu, tutaelekeza nguvu zetu kwenye mchezo ambao unafuata dhidi ya Fountain Gate pale Tanzanite kwa Babati.
Na unadhani mchezo uliopita umeleta athari zozote au matokeo yoyote kwenye mchezo wa leo?
Of course ule mchezo tulicheza kwenye high intensity, tulichokuja kufanya leo ni kama vile kucopy na kupaste kile ambacho tulikifanya katika ule mchezo na tumefanikiwa, umeona tumeweza kupata matokeo. That is good for us. Tunasubiria huo mchezo ambao unafuata tuone ambao namna ambavyo itakuwa. Nashukuru. Gambo utakuwa Vitamin C. Mchezo ujao utakuwa dhidi ya Fountain Gate pale Tanzanite kwa tarehe 20. Kwa kuna mapumziko ya wiki mbili hapa ya international break. Kwa baada ya hapo nguvu zetu zitaelekeza katika huo mchezo dhidi ya Fountain. Tunaamini ni mchezo ambao ni timu ambayo ipo katika level yetu, tunaweza kwenda kufanya chochote pale Tanzanite kwa la. Kwa watu watuunge mkono, watusubirie, tunakwenda kufanya surprise kubwa pale Babati.
Shukrani sana.
Nashukuru.